Wakizungumza na EATV shuleni hapo, wanafunzi hao wamesema mara nyingi muda wa mapumziko wanaotumia wakiwa katika foleni ya kusubiri zamu ya kuingia maliwato na si kupumzisha akili.
Sisi kama sisi tuna changamoto nyingi, mfano upungufu wa vyumba, upungufu wa matundu ya choo. Tunavyo matundu machache ingawa wanafunzi tupo wengi. Sisi kama sisi tunakuta kule uwani mibanano ya misongo ya watu, tunakuta vinyesi kusababisha magonjwa, mfano michocho, kanyaga mikojo inaweza kugua nyungu nyungu. Mimi kama serikali tulikuwa tunaiomba ituongezee matundu ya choo ili tuweze kusoma kwa vizuri na kufaulu kwa vizuri.
Changamoto tulizonazo shuleni kwetu ni pamoja na upungufu wa matundu ya vyoo. Vyoo vyenye tunavyo ni sita, ambavyo wasichana ni vitatu na wavulana ni vitatu, ambavyo havitoshelezi mahitaji ya idadi ya wanafunzi waliopo.
Shule hii imekuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa choo. Tuna shida sana na choo kwa sababu vyoo havitoshi, ni matundu matatu, wakati vyoo vinahitajika ni vingi. Pia tunapata matatizo wakati wa kwenda kujisaidia. Wanafunzi wanapohitaji kwenda uani unakuwa ni msongamano mkubwa. Mimi naiomba serikali iweze kutusaidia kutuongezea vyoo, kwa maana ukiwa unaenda uani unakuwa na msongamano mkubwa na unasababisha mwanafunzi mmoja mmoja kuingia uani huku ukiwa umesimamiwa na mwalimu, na pia wengine inashindikana hadi wanaamua kwenda msituni.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana Molad Leonard amebainisha adha hiyo inayowasumbua wanafunzi mpaka kufikia hatua baadhi yao kwenda kujisaidia manyumbani mwao.
Shule hii ina jumla ya wanafunzi 780 na idadi ya matundu ya vyoo mahitaji yetu yapo 35, lakini tunayo matundu 6 tu. Na changamoto hii naweza wanafunzi kusema kwamba nitawezaje kuwamudu watoto. Kweli huwa tuna saini kigonga, huwa wanaenda kwa zamu, kwamba darasa fulani naenda uwani, basi wakienda zamu kwa zamu, tena darasa lingine linafuata mpaka madarasa mengine. Wengine wakikuta wamebanwa sana huwa wa jirani wanaenda majumbani kwao ambao wanakuwa jirani. Kwa hiyo ndio tunaliongoza hivi kwa kuweka zamu kwa zamu ili waweze kujisaidia.
Naye afisa elimu wa elimu maalum Bwana Vincent Kibona ameeleza jitihada mbalimbali wanazofanya ili kuhakikisha changamoto zinaisha katika shule hiyo.
Sisi kama halmashauri kwanza tunajaribu kutoa taarifa hizi, kukusanya taarifa na kuzituma kwenye wizara husika ili iweze kutusaidia kupeleka changamoto za matundu ya vyoo ili tuweze kupata matundu ya vyoo kwa shule zetu. Lakini pia kupitia mikutano ya hadhara tunawahamasisha wazazi waweze kutumia nguvu zao katika kuchangia miundombinu ya shule na kuhimiza serikali sasa kuweza kusaidia pale ambapo jitihada za wananchi zimefikia.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, ya Rebecca Kinyunyu, EATV.